Maisha yanabadilika. Maisha ya sasa hivi yanabadilika. Leo hii Dar es Salaam Young Africans, mashabiki na wanachama walipa ada, tunajiandaa kumpokea Depo, mchezaji hatari kutoka Angola. Tunajiandaa kumpokea Starboy all the way from Uganda, Allan Okello pale airport. Wananchi wote tunakwenda kukutana airport kumpokea Allan Okello na Depo. Maisha yanabadilika. Lakini leo hii mashabiki wa Simba wanajiandaa kwa ajili ya kwenda Mbezi kwa Magufuli, kwa ajili ya kwenda kumpokea Clatous Chota Chama na yule mchezaji mwingine kutoka Mbeya anaitwa nani? Mbeya City.
Nani?
Wanajiandaa kwenda kuwapokea pale Mbeya. Maisha yanabadilika.
Unajua kupokea tena Ubungo.
Wanajiandaa kwenda kumpokea Clatous Chota Chama Mbezi kwa Magufuli.
Wanakuja kupiga na basi.
Anatoka Singida. Na huyu mwingine sijui Majogoro sijui nani anatoka Mbeya. Wote wale makutano yao ni pale Mbezi ya Magufuli, kituo cha mabasi yanayotoka mikoani. Lakini sisi watu wa Yanga tunajiandaa kwenda airport Terminal 3 kwenda kumpokea Allan Okello Starboy all the way from Uganda.
Kuja na gari
Tunaenda kumpokea kijana kutoka Angola. Kumbuka hawa wote ni wachezaji ambao wametoka kucheza AFCON.
wote.
Yaani engineer anakwenda kutuletea wachezaji kutoka AFCON. Wewe unakwenda kuchukua wachezaji ambao hata kwenye majina ya kufikiriwa kwenda AFCON hakuna. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Narudia tena, si unanielewa?
Kuelewa.
Mwana Yanga utake nini usipewe? Unataka nini kwa viongozi wako? Ni wakati wa wewe mwanachama, wewe mwananchi ambaye huna kadi ya wanachama, na wewe kwenda kuwaheshimisha viongozi wako kwa kulipia ada yako, kukata kadi yako ya wanachama, ili tuende sambamba. Engineer Hersi na viongozi wenzake, kamati ya fundi nini, kamati ya engineer na viongozi wenzake wanataka kuona namba za ongezeko la wanachama linakuwa kubwa. Leo hii tunaona viongozi wa upande wa pili wanawadanganya wanachama wao, wanawadanganya wa mashabiki wao kwamba ifikapo tarehe 5 Januari kadi zenu za wanachama zitakuwa tayari. Unaweza ukaona ni kiasi gani viongozi wa Yanga na viongozi wa Simba ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ni wakati sasa wa kuwaheshimisha viongozi wetu, kusapoti. Lipia ada yako kwa maendeleo ya timu yetu. Usikute 24,000 29 utakayoitoa ikaenda kuongeza kwenye mshahara wa Djigui Diarra Screen Protector. Na niwaambie wana Yanga, ziko taarifa tumezipata kwamba timu ya Manchester United kutoka Uingereza iko mbioni kumnyemelea Djigui Diarra Screen Protector,
Hizo taarifa umezitoa wapi?
na ofa imekuja.
Wewe umezitolea wapi hizo?
Taarifa nilizozipata tumekataa. Man U pamoja na PSG wanamtaka Djigui Diarra, lakini Yanga tumekataa ofa ya Diarra.
Umekataa? Ina maana umekataa ofa yao.
Ofa tumekataa.
Hatutaki ofa Yanga. Yala ondoka.
Mbona vitu hivyo? Imekuja ofa wanamtaka. Ngoja nikwambie, wakati michuano ya AFCON inaendelea, wawakilishi wa Man U, wawakilishi wa PSG, Sevilla na vilabu vingine walikuwepo pale jukwani. Mpaka Kylian Mbappe alikuwepo kutoka Madrid, naye amekuja kuangalia vipaji. Timu nyingi za Ulaya zimevutiwa na kiwango cha Djigui Diarra Screen Protector.
Mpaka Real Madrid alipigwa na Barcelona.
Ofa zilizokuja mbele ya Engineer Hersi ni mbili. PSG na Man U wanamtaka Djigui Diarra Screen Protector.
Kwa nao watu.
Hersi amekataa. Si umeelewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, lipa ada yako haraka iwezekanavyo. Kata kadi ili ukaitendee haki furaha unayopewa na Djigui Diarra Screen Protector. She, watu wa Yanga hatari. Tunamuokotesha Diarra mpaka mwanamama anamuokotesha shilingi 500 Diarra. Diarra anathamini ile jero aliyopewa na mwanamama, alafu Diarra aende kule Ulaya akacheze. Yaani awaache watu ambao wamemheshimisha aende Ulaya. Diarra tunaye na tunatamba naye. Nimewashauri viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, kama Man U Anamtaka Diarra aje ajenge uwanja pale Jangwani mkubwa kushinda Benjamin Mkapa kwa gharama zake, kila kitu chake, tutampa Diarra.
La sivyo
Vinginevyo abaki pale pale. Ogopa matapeli sana, lakini tumekataa.
nimekataa Diarra auze.
PSG, nenda kamuulize yule mchezaji wa PSG yule.
Nani? Dembele au nani?
Hapana, yule anacheza timu ya taifa ya Morocco, kapteni Hakim
Nani? Hakimi? Ashraf.
Ashraf. Yule anaambiwa, anaulizwa, huyo mchezaji unamfahamu huyo golikipa? Anaangaliwa Diarra anacheza timu gani? Anasema Dar es Salaam Young Africans from Tanzania. She mpaka sasa hivi nenda kwa Harris kaonge naye. Ofa zilizomfikia mezani za kumtaka Diarra zipo ngapi kutoka Ulaya? Achana na hapa Afrika hapa tumekataa. Nyinyi tena ndio msisogee kabisa, hamna hela. Man U anatoa hela mzigo, ofa hii hapa. Harris anaangalia anasema bado. Bado hamjasema. Screen protector.
Kizinga? Kizinga?
Yaani mali inaondolewa kwenye michuano ile, lile goli la bahati mbaya.
Oh.
Lakini amewakatalia wengi. Kawaulize sasa hivi Waarabu kule wanavyolia.
Kauli.
Watunisia wale. Mpaka leo kwenye vitabu vya kumbukumbu zao hawatakuja kumsahau katika maisha yao. Djigui Diarra screen protector.
Washamwandika Diarra.
Wamemwandika pale, huyu mtu tusije tukakutana naye, hatari.
Kizinga.
Naam.
Tukiangalia Yanga amekuwa na mwendelezo mzuri sana kila kunapokucha. Tukiangalia juzi majuzi kati Simba ametoka kanyaga na Azam na kila siku imekuwa mikoa anakanyagwa kanyagwa. Je, kwa mwendelezo wenu ulivyokuwa mzuri design hii ni kwamba wana kitu cha kuchukua wani?
Wana kitu kwetu?
Cha kuchukua.
Vipo vingi sana. Na kwanza umenikumbusha kitu, nitumie nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa Madunduka. Mwenyekiti wa Madunduka ameonekana katika hafla fupi ya chakula cha wachezaji kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ameonekana akizungumza na alinyanyuka kwenye kiti chake akamfuata makamu wa rais wa Dar es Salaam Young Africans Arafat Haji Vice, akienda kumuomba ushauri, bwana, ni kiasi gani niweze kufanikisha timu yangu mimi nafungwa fungwa ovyo.
Kumbe.
Anamwambia Arafat, nifanye nini? Kachukua kabla dakika mbili hivi kumsikiliza Arafat anamueleza nini. Arafat anamwambia nenda kafanye scout, nenda katafute wachezaji bora ambao watakuja kukupa kitu, walau hata kunipa challenge na mimi Yanga upata tasare, lakini usilete wachezaji ambao ni mabouncer. Si umeelewa? Wote tumeshuhudia mechi ya Simba na Azam pale Unguja, New Amani, Zanzibar, Guantanamo. Tumeshuhudia mchezaji wa Simba Chamou Karaboue anakwenda kuruka teke la balaa kumlukia bwana mdogo Zidane Sereri katika maeneo yake ya mafichoni huku. Kile kitendo kinahatarisha kupata watoto kwa Zidane Sereri. Usikute mpaka sasa hivi sehemu zake za mafichoni hazipo zile.
Ziweke wapi sasa?
Lile teke linazingoa lile. Kwa hiyo wana kila sababu ya kujifunza kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans.